Delegate, ladies and gentlemen, the United Republic of Tanzania, as a developing coastal state with aspiration to develop its fisheries sector, has actively engaged in these negotiations and has consistently advocated for an allocation framework that is fair, inclusive, and development-oriented. Tanzania government have made significant advancement in fisheries policy and infrastructure. Leo tuna mkutano wa kamisheni Technical Committee ya kamisheni ya tuna ya Indian Ocean. Dhumuni kubwa la mkutano wetu wa leo ni kukaa kama kamiti. Hii kamiti huwa inakutana kwa ajili ya kutoa ushauri kwa ajili ya kamisheni kubwa, na inakutana kama wataalamu wanafanya mikutano na majadiliano kwa kuzingatia tafiti za kisayansi pamoja na takwimu kwa ajili ya kuwezesha kamisheni ya tuna ya Indian Ocean kuwasaidia nchi wanachama kuweza kuwa na uvuvi endelevu wa samaki aina ya tuna. Samaki aina ya tuna yuko katika Bahari Kuu, na sisi sote tunajua kama Tanzania tuna eneo kubwa la Bahari Kuu na tunayo rasilimali kubwa sana ya samaki hawa tuna, lakini hatujaweza bado kama nchi kuweza kuwafanyia kupata faida kubwa kiuchumi. Kwa hiyo lengo la mkutano huu mkubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaishauri kamisheni kwa ajili ya uvuvi endelevu na kutupatia kibali cha kuweza kuvuna zaidi, lakini kwa uhimilivu hii samaki wetu aina ya tuna.
Kwanza cha muhimu ni kwamba sisi kama Tanzania tumo katika hii jumuiya ya Indian Ocean Tuna Commission au jumuiya ya jodari ya Bahari ya Hindi. Kwa hivyo hapa tunakuja kama nchi ya Tanzania kwa sababu ni mkutano wa kimataifa. Na kwa nini samaki wa jodari? Samaki wa jodari ni samaki ambaye anatembea katika maeneo yote. Samaki huyo huyo wakati mmoja anaweza akawa yuko India, na ndio maana kuna India iko hapa. Wakati huo akawa yuko Thailand, ndio maana unaona Thailand wako hapa. Wakati huo huo anaweza kuwa yuko Maldives na nchi nyingine, na baadaye ndio akaja akafika huku kwetu. Kwa maana hiyo, jinsi ya kuweza kuwafanyia management hao na jinsi ya kuwahifadhi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwavuna kiendelevu inahitaji mashirikiano ya nchi zote ambao wanashughulika na uvuvi huu wa tuna. Kwa hivyo sisi kama Zanzibar tunafahamu kwamba samaki wa jodari ni katika samaki wetu kitoweo chetu kikubwa. Kwa hivyo tunashiriki katika mikutano kama hii ili tuweze kupaza sauti yetu na kuhakikisha kwamba haki yetu katika uvuvi huu wa kimataifa inaendelea kudhibitiwa.
It's a delight to be here in Zanzibar, and I'm very grateful to the government of Tanzania for hosting this important meeting. So the purpose of this meeting is to negotiate and agree on the criteria for how we allocate the distribution of the benefits from these important fisheries. The tuna fisheries of the Indian Ocean are critical for food security, livelihoods, and the economic development of the Indian Ocean. For Tanzania, that's also incredibly important because it provides economic development opportunities and crucial future food security. That requires that all of the Indian Ocean coastal states cooperate and agree on how to manage these fisheries for the future.
We're meeting here today, as the chair was saying, to discuss allocation. We have provided a lot of science to discuss what should be the sustainable management of the tuna stocks, but now we need to make sure that the quotas that have been decided by the scientific research are equitably shared amongst our member countries. So the discussion today is going to be to ensure that everyone has access to the fisheries and that they get a just and equitable quota that they can then use to ensure that their food security is maintained and for their economic viability.
Tunafurahi sana leo kwamba Tanzania na hivyo kupitia serikali zetu mbili tupende kupongeza sana kwa kuwezesha kufanyika kwa mkutano huu mkubwa. Ni mkutano ambao haujawahi kufanyika Tanzania. Na kama tulivyosikia walivyosema katibu mkuu, lakini pia pamoja na mwenyekiti na mtendaji mkuu wa Kamisheni ya Jodari ya Bahari ya Hindi. Mkutano huu hasa unazungumzia vigezo ambavyo vitatumika katika kugawa haya mavuvi kwa nchi mbalimbali. Na sisi tukiwa wanachama wa hii kamisheni tangu mwaka 2007 Tumeona kwamba ni kamisheni ambayo ni muhimu sana na tuweze kukaa nje ya hii kamisheni, kwa sababu kukaa nje ya kamisheni hii ina maana kwamba hatuwezi kuvua. Kwa hiyo matarajio makubwa ni kwamba sisi kama Tanzania na kweli katika wanachama wote 30 sisi tumekuwa mstari wa mbele tukiongozwa na kauli mbiu, lakini pia pamoja na matashi na makubwa ya viongozi wetu kuhakikisha kwamba hii rasilimali ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu iweze kufaidika. Kwa hiyo sisi lengo kubwa ni hapa, tunaendelea kwanza kuhakikisha kwamba hii rasilimali tutakapogawana, kwa sababu kuna vigezo kwamba utapewa kiasi fulani kwa kutumia vigezo mbalimbali, kwamba walau sisi vigezo ambavyo sisi kwetu ni vya muhimu, kwa moja wapo ni kwanza uwepo wa wavuvi wadogo wadogo ambao wao wanategemea kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya maisha yao kwa ujumla, kwa kuhakikisha kwamba hii rasilimali walau inapatikana vya kutosha. Lakini cha pili, tunajua serikali tukiongozwa na sera za uchumi wa bluu kwamba serikali zimeendelea kuwekeza vikubwa katika hii sekta.